Wanakuita nani mwanetu?
Jim Safi 01.
Mnyamwezi bwana, na umepoa.
Si ndio?
Na swali bwana la kukuuliza.
Fresh.
Ushakuwa na mpenzi?
Ndio, nishakuwa naye.
Ushai kuacha au kuachwa?
Nishai kuachwa.
Nini kilisababisha mpaka ukaachwa? Hebu tupe story fupi.
Sielewi, nahisi hela ndio kilichonifanya mpaka nikaachwa, kwa sababu hela, kutokuwa na hela pale pale ndo huwezi kumtimizia mahitaji yake yote. Kwa hiyo ni mimi nilikuwa tu na ile kujali tu kwa maneno, umeona? Kumjali tu kwa maneno, lakini kumpatia pesa akiniomba naombea sina. Hicho ndio kilichonifanya mimi nikaachwa.
Kwa akatekwa na mtu mwingine.
Ya, rafiki yangu wa karibu sana alikuja akamteka akamchukua, kwa sababu rafiki yangu kwao anajiweza pia kidogo. Kwa hiyo kilichonifanya ni mimi kujua tu ameniacha ni pale vile jamaa yangu yuko naye. Nimeenda kwa mshikaji, si unaelewa hii mambo ya kwenda kwa mshikaji ni mnapika mnatoa kitu. Na mshikaji namuona mtoto ndo anatoa kitu.
Hivi ulijisikia vipi baada ya kujua kwamba mshikaji wako ndo amemteka mpenzi wako wa karibu? Hivi uli feel vipi yani?
Da, niliumia sana, niliumia, nilikuwa siwezi kufanya chochote. Yaani nilikuwa sifanyi chochote, namwaza tu mchumba, mambo tuliyofanya, picha nini, si unaelewa? Ya, vitu vingi sana niliwaza. Hivyo nikakata mazoea hadi na rafiki yangu kwa sababu ya mchumba tu, kwa sababu mchumba tulikuwa tumeweka malengo mengi sana mimi na yeye, watoto nini hivi, namkuta yuko na mshikaji wangu. Kwa hiyo mimi nikapunguza yani ule ushikaji, kwa hiyo nikaukata kabisa ukafa.
Ushauri wako kwa wanawake?
Ushauri wangu ni wadada, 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 acheni matamaa. Tamaa hazikupeleki yani mbali sana. Ndio unajua kabisa unapendwa, lakini bado tena unaingiza tamaa. Tamaa acheni. Maboi acheni bana kuweka ukaribu sana na mashemeji wenu. Yaani mkishajua shemeji yenu